Moja ya stori ambayo ilishika headline jana jioni ni kuhusiana na wito wa Tundu Lissu kuhitajika kuripoti katika ofisi za kanda maalum ya jeshi la polisi. Leo Oktoba 2 tumepokea barua ikiwa inasema taarifa kwa vyombo vya habari, kusitishwa kwa wito wa polisi kwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilimwandikia barua ya kumuita mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesitisha wito huo na kumtaka Tundu Lissu kuendelea na ratiba zake za kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeona ni vyema kutumia busara kumwacha Tundu Lissu kuendelea na ratiba zake kipindi hiki cha kampeni, na kuwa tayari mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro ameshatoa maelekezo kwa Tundu Lissu kuripoti kituo cha polisi Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesitisha wito huo. Imesainiwa na Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.